Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika ibada hii ya Morning Glory asubuhi hii ya leo. Tunapenda kumshukuru sana Mungu kwa kutupa neema ya uhai, kwa kuiona siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya. Basi kabla hatujaendelea sana, tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru, tukikubariki na kukutukuza kwa sababu ni wewe Bwana umeifanya siku hii ya leo ambayo ni njema. Tunakushukuru kwa sababu umetupa uhai na pumzi. Tunakushukuru kwa sababu umetupa kukusikiliza tena asubuhi hii. Bwana, tunajiweka mikononi mwako, tunajiweka wakfu ili tukapate kulisikia na kulitafakari neno lako asubuhi hii njema ambayo Bwana umeifanya. Tunakubariki, tunakutukuza. Bariki kila kitakachoendelea katika jina la Yesu Kristo, kiwe kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Napenda kukukaribisha ndugu mtazamaji unayenitazama asubuhi hii kwamba karibu katika masifu ya asubuhi au Morning Glory ya kwetu ya asubuhi hii. Neno ambalo tumelipata asubuhi hii ya leo linasema kwamba mkaribieni Mungu, mpingeni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwanza nipende kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ya kuhudumu asubuhi ya leo, kwa sababu sio kitu cha kawaida na sichukulii kawaida, ni neema pekee ya Mungu. Lakini pia nimshukuru Baba ambaye ameniamini na mama wakanipa nafasi hii ya kuweza kuhudumu asubuhi ya leo, kwa sababu kuna watu wengi ambao wangeweza kufanya tena vizuri zaidi, lakini neema ya Mungu imeniangukia mimi. Nashukuru sana wazazi wetu. Asante sana. Nipende kutoa utangulizi kidogo. Jana mwezi huu ni mwezi wa kuwekwa huru. Mchungaji wetu ametupa neno hili la mwezi huu ni mwezi wa kuwekwa huru. Basi andiko tutakalolitumia leo hii ni kutoka katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 10. Tunaona kama kichwa chetu cha habari kinavyosema, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani. Tutaanza ule mstari wa 7 unasema kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mstari wa 8 unasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Haleluya. Neno la Mungu hapa linatupa mwongozo jinsi ya kufanya na kumkimbia na kumkataa shetani, kumkaribia Mungu na kumpinga shetani kwa namna ya tofauti katika kwa kutumia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Chanzo cha vifungo vyote ni adui shetani. Hakuna kifungo chochote kinachotoka popote katika dunia hii, lakini shetani ndiye mwanzo wa vifungo vyote. Katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia imemuita shetani ni mwizi, mwivi anayekuja kuiba na kuharibu na kuua. Katika jina la Yesu nasi tunampinga, tunakataa huo wizi wake, tunakataa mambo yote ambayo anayafanya. Ameiba afya zetu, ameiba mali zetu, ameiba watoto, ameiba vitu vingi. Amekuibia wewe mwenyewe ni shahidi, unajua nini adui amekuibia, ni nini ambacho una struggle nacho wakati huu kupigana ili ukirudishe. Lakini kwa sababu mwezi huu tumekwisha ambiwa kwamba ni mwezi wa kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wakati tunaanza mwaka huu, neno letu la mwaka kama Baba alivyolisikia kutoka kwa Roho Mtakatifu ni kwamba ni mwaka wa kustawi. Mwaka wa kustawi, tunataka kustawi, tunataka kustawi na tumeanza kustawi. Lakini tuweke angalizo fulani kwamba hautaweza kustawi kama una vifungo. Fikiria kwamba unaumwa, Fikiria una magonjwa, uko kitandani. Fikiria watoto wako ni wana shida. Fikiria mambo mengi unayoyapitia. Huko sio kustawi. Lakini kustawi ni kumpa Mungu utukufu. Mambo yanakwenda. Unaona watoto wanafanya vizuri, unaona mambo yanakwenda vizuri, huko ndio kustawi. Lakini sasa kama kustawi ndiko huko, na adui anakuja na yeye kwa kutuzuia ili tusiendelee kustawi. Nakumbuka baba pia alisema kwamba haitakuwa rahisi kustawi, haitakuwa rahisi. Kuna vita utapigana. Sasa hapa ndipo tunapoona kwamba vita yenyewe ndio namna hii, kwamba tumkaribie kwanza Mungu, lakini tumpinge shetani ili tukaupate ule ustawi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10 tunajifunza mambo fulani hapo. Kuna maisha yaliibiwa. Hebu tusome kidogo katika Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo. Mstari wa 4, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani. Akapiga kelele, akajikatakata kwa mawe, na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuishia hapo. Huyu mtu habari yake inaeleza jinsi alivyokuwa amefungwa. Hapa tunaeleza kabisa kwamba ni mwezi wa kuwekwa huru. Mtu huyu alikuwa amefungwa. Yaani tunajaribu kuangalia vifungo. Kuna vifungo vya rohoni, vifungo vya mwilini. Huyu alikuwa na vifungo vyote, vya mwilini na vya rohoni. Alikuwa amepagawa na pepo mchafu, kwa sababu hapo chini anasema majina yake alikuwa anaitwa, mstari wa 9 akamwambia, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Yani ni jeshi kubwa. Alikuwa amefungwa kwa namna ya tofauti sana, vifungo vikali. Kwa maana hiyo pia alikuwa anafungwa hata minyororo. Minyororo tunajua kwamba unafungwa mtu na, yani minyororo na pingu unafungwa physically, yani kwa namna ya mwili. Mtu huyu alikuwa na vifungo vya aina vyote, ya vifungo vya rohoni, vifungo vya mwilini. Lakini tunaona kwamba hapa Yesu anatokea. Yesu anatokea ili amweke huru mtu huyu. Akachukua jukumu la kufukuza wale pepo wabaya, akamweka huru. Na tukiendelea kusoma mbele, tunaona kabisa huyu mtu alikuwa mtu mtulivu, mtu mzuri, akaenda kutumika, akaenda kufanya yale Mungu alikuwa amekusudia ayafanye katika maisha yake. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema kwamba huyu mtu alikuwa ameshaanza kustawi, alipata ustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mfano huo watu mbalimbali walikuwa na vifungo mbalimbali vya maisha. Tunaona tena katika lengo la adui akurudishe nyuma kwa kila jambo, sio na mara nyingine anakufanya una mark time, yani badala ya kusogea mbele wewe unafikiri kwamba unatembea, lakini kweli ni kwamba either umekaa pale pale unanyanyua tu miguu hivi na husogei, au unarudi nyuma, kwa sababu kama tulivyoona mtu huyu vifungo vile vilikuwa vimemrudisha nyuma. Hawezi kutunza familia, hawezi kufanya chochote cha uzalishaji wa kumwingizia hata kipato au hata kusaidia ndugu, isipokuwa sasa ameleta usumbufu kwa ndugu ili kwamba wamsaidie, wamfunge, wamweke mahali salama, asife, asifanye vitu vya ajabu, asiharibu majirani, vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo ilikuwa ni kurudishwa nyuma, hakuwa anasonga mbele. Mara nyingi tunakaa na kuhuzunika na kulia kwa ajili ya mambo tunayokutana nayo na kupoteza muda mwingi ili kulalamika. Lakini kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya ili tuangalie sana ili namna gani tunaweza kupigana na shetani na kumpinga huyu shetani. Lakini ni nini sasa tunachotakiwa kufanya? Neno la Mungu liko wazi zaidi na limetupa wajibu wa kufanya. Katika mstari wa 7 linatueleza kwamba hapa anapoanza kusema katika huu mstari wa 7 kwamba ni mkaribie Mungu. Ngoja tusome kidogo hapa. Basi mtiini Mungu. Neno la kwanza, mtii Mungu. Unamtii vipi Mungu? Kuna mambo mengi ya kufanya, tutayaona hapo mbele. Lakini alafu anasema tena mpingeni shetani. Huo sio wajibu wa mchungaji kufanya au sio wajibu wa mtu mwingine kufanya, ndugu yako. Ni wajibu wa kwako mwenyewe. Wewe unayepingana na shetani ni wajibu wako mwenyewe. Kwanza umtii Mungu, alafu umpinge shetani, naye atakukimbia. Alafu tena anasema mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Ina maana wajibu wetu sisi mkubwa sana, jambo la kwanza ni kumtii Mungu. Unamtii Mungu kwa namna gani? Kila siku tunazo principle. Tunazo principle ambazo tunaambiwa kila leo, kila siku kwamba tusome neno la Mungu. Neno la Mungu ni direction nzuri sana katika maisha yetu. Ni kitu ambacho ni mwongozo mzuri, niseme hivyo. Ni kitu ambacho kinakupa mwongozo kila siku asubuhi. Unalo neno la kumwambia Mungu nifanye nini, Mungu nifanye nini, ni hapa nimpinge shetani kwa namna gani, aidha kwa maombi. Unajua mara nyingine tunaweza tukawa tunaomba sana au tunapata mafunuo na nini, lakini kuna neno moja tu ambalo unatakiwa kumwambia adui, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ina maana leo nitapata chakula, leo nitapata mavazi, leo nitapata nguvu, leo nitapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno ya Mungu tu, yaani hutakiwi kutumia nguvu nyingi mara nyingine kwa kuomba. Ndio, maombi nayo ni muhimu, na maana ndio pointi ya pili, lakini nataka kukuambia kwamba neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu ambayo inatuongoza. Leo nipite wapi? Leo nipite huku, nisipite pale, kule kuna hatari. Leo ninatakiwa nipite huku, leo nifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha pili cha wajibu wetu sisi wa kufanya ni kuomba. Kama nilivyosema, maombi yanakwenda moja kwa moja na neno la Mungu, yani hand to hand. Tunapomuomba Mungu anatupa neema, anatupa ujasiri, anatupa nguvu ya kuendelea mbele. Tunapoingia katika maombi, na mara nyingine na hata katika huu mfungo, endelea kuomba, usikate tamaa, usivunjike moyo. Omba, Mungu atakusaidia. Hiyo ndio namna ya kwanza ya kumpinga shetani. Kumpinga shetani kwa neno la Mungu. Pinge shetani. Tunajua kabisa hata Yesu alipokuwa amejaribiwa alimpiga, hakuomba, alinukuu maneno ya Mungu katika Biblia, akasema hautaishi kwa mkate, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Alikuwa anasema neno la Mungu. Na wakati huo tunajua kwamba kilichotokea ni nini? Shetani alikimbia. Alikimbia. Yaani huo ndio mfano mzuri wa Yesu aliotuonyesha namna gani ya kumpinga shetani, naye atakimbia. Lakini kama Yesu asingekuwa karibu na Mungu, asingekuwa anajua hayo maneno yote yameandikwa wapi. Asingekuwa anasoma kitabu cha Mungu, alikuwa anasoma Gombo, alikuwa anasoma Torati.
Na yote hayo aliyanukuu kutoka katika kitabu cha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinukuu mistari, na ndio maana hapo tunarudi kwenye kichwa chetu cha habari somo letu linasema mkaribieni Mungu, mpingeni shetani. Lakini mwisho wa siku tunapomkaribia Mungu tunampinga shetani naye anakimbia. Ndivyo neno la Mungu linasema. Ninayo mifano michache katika maandiko ya watu ambao walifanya hatua hizi za kwanza, wajibu wao. Walifanya wajibu wao kwanza. Kuna mfano wa kwanza ninayo mwanamke wa Sarepta. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17, naomba nisisome, lakini unaweza ukapata hii habari katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 na kuendelea. Huyu mwanamke wa Sarepta alifikiwa na mgeni. Kati njaa imekuwa kubwa sana, wakati wa kwake yeye wa kuokota kuni zake mbili tatu na mwanae wakale wamalize maisha, yani mwisho wa akili zake zilikuwa ndio zimefikia mwisho. Lakini hapa Elisha anamwambia hicho kidogo kilichobaki nitengenezee mimi kwanza, alafu baadaye utakula wewe. Ninachojaribu hapa kusema, huyu mwanamke alitii, kwa sababu neno lilimjia kwamba fanya kwanza kwa ajili ya kwangu, lakini baadaye alafu utafanya na cha kwako. Mimi kama mwanamke ninayelea mtoto, nafikiri kwangu mimi isingekuwa rahisi kama huna nguvu za Mungu. Ni lazima sana tuwe tunamsikiliza Mungu kwa namna ya tofauti ili tujue kwamba hapa kuna kusudi gani la Mungu. Huyu mwanamke kama asingelitii, huo ulikuwa ni wajibu wake. Alikuwa na uhuru pia wa kusema hapana. Alikuwa na uhuru wa kusema hapana, mtoto huyu ni mdogo, wewe mbona ni mtu mzima, mbona usimuonee huruma huyu mtoto? Lakini alisema sawa, nitafanya hivyo. Matokeo yake wote tunafahamu. Mungu alimsaidia. Hawakufa yeye na mtoto wake kama alivyokuwa amefikiri kwamba yeye atakufa. Wakishakula kile chakula chao cha mwisho, labda siku mbili tatu, alafu watakufa. Lakini ukweli ni kwamba Mungu alileta uzima. Bwana asifiwe. Mungu alileta uzima, Mungu alileta baraka. Hakula yeye tu na mtoto wake, lakini alikula na familia nzima. Naamini hata na majirani waliokuwa karibu walipata hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mfano wa pili kuna katika Luka sura ya 8 mstari wa 43 na 44. Mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka mingi. Huyu naye alichukua hatua. Kumbuka nimesema pale mwanzo kwamba wajibu wa kwetu sisi, mtu binafsi, unatakiwa kuufanya wewe, sio mtu mwingine, sio mchungaji, sio baba, sio dada, sio ndugu. Hapana, wajibu unatakiwa kuufanya wewe wa kuchukua hatua ya kwanza. Mwanamke huyu alikaa miaka hiyo yote, Biblia inayosema amekaa ndani, anaugulia shida yake, anaugulia. Manake kwa wakati ule alikuwa ametengwa. Fikiria umetengwa miaka yote hiyo, usiku na mchana, huwezi kujichanganya. Wenzio wanakwenda harusini, wenzako wanakwenda kwenye sherehe, wenzako licha tu ya mwili wako kuwa dhaifu, lakini umetengwa. Akachukua ile hatua ya kwenda ya uthubutu. Nataka kusema kwamba ni hatua ya uthubutu. Akajipenyeza, akaenda, hakujali tena, akasema sasa mimi nimechoka. Nimechoka kutengwa, nimechoka kusumbuliwa, yani amechoka na ile hali nzima. Akaamua kujipenyeza, akapita, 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 akaenda akamgusa Yesu. Hiyo ilikuwa ni wajibu wake yeye. Alifanya initiative ya kwenda kumtafuta Yesu na kupata, maana Yesu nafikiri Mungu alimfunulia kwamba hebu fanya kitu fulani, maumivu yako, msiba wako wote utakwisha leo. Na Biblia inatuambia saa ile ile msiba wake ulipona. Bwana asifiwe sana. Msiba wake ulipona dakika ile ile. Zile chemchem zote za maudhi, za ugonjwa zilikauka alipogusa. Hivi sasa angeendelea kukaa kule ndani, Si angekufa na ile shida yake? Fikiria. Kwa hiyo ni wajibu wa kwetu sisi kutafuta namna gani ya kumpinga shetani. Na Biblia inatuambia kabisa kwamba hapa ni kumkaribia Mungu, mtiini Mungu, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Hizo ndizo mbinu mojawapo za kumpinga shetani. Mtu wa tatu nipende kumtoa mtu anaitwa Zakayo. Luka sura ya 19 mstari wa 2 na wa 3. Zakayo alikuwa ni mtu mfupi. Zakayo alikuwa amesikia Yesu habari zake, lakini Zakayo alikuwa ni mtu mkubwa, Biblia inatuambia. Lakini labda hii tunaweza tukasoma kidogo katika Luka sura ya 19 mstari wa 3, mstari wa 2 na wa 3. Mstari wa 2 na wa 3 inasema, na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu mkubwa wa watoza ushuru, lakini pia alikuwa ni tajiri. Wewe unajua hizi mtu mkubwa, bosi, anakuwa katika hali gani? Hauwezi kukutana tu na bosi popote unapofikiria kwamba utakutana naye, hapana. Lakini pia alikuwa ni tajiri, same thing, kwamba mtu tajiri kuna mahali anapokwenda kutembelea, anapokula chakula chake, hawezi kumkuta kwenye restaurant ya kawaida, anakula chakula au namna gani, au anamingo na watu mahali fulani tu pa kawaida, hapana, ana sehemu zake maalum. Lakini huyu mtu, mstari wa 3 unasema, huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Bwana Yesu asifiwe. Ana vigezo vingi vya angeweza kwenda kumuona Yesu kwa kutumia kile cheo chake, lakini kwa kutumia hata utajiri wake angeweza kutafuta namna ya kwenda kumuona Yesu. Lakini hapa alivyo, inawezekana kwamba labda alijaribu kwa njia zile alizoweza, lakini alivyoona kwamba vimeshindikana, sasa ni namna ya kutafuta namna nyingine ya kwenda kumuona Yesu. Basi ukisoma mistari inayofuata inaeleza jinsi gani alivyofanya. Akakimbia mbele, akapanda juu ya mkuyu, akapanda, akatafuta, lakini kwa sababu ametafuta ule wakati wa kumuona Yesu, Yesu alimsikiliza, akamuita Zakayo, njoo, leo wokovu umeingia katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi ambayo adui ametufungia. Hebu tuchukue hatua ya imani ili Yesu atuweke huru. Sasa hiyo ndio kumpinga shetani. Maana tunapochukua zile hatua, ni sisi wenyewe tunatakiwa tujibidilishe kumtafuta Yesu, kutafuta zile nafasi za kukutana na Yesu katika maisha yetu, ili shetani atukimbie kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi wote nyote mnaosumbuka na msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kumbe pumziko lipo. Kumbe na pumziko linapokuja, Yesu Kristo anakuwa ametawala. Ni kwamba na shetani amekuwa amekimbia, hayupo karibu. Lakini usije ukakaa kwamba mambo yamekuwa vizuri na wewe ukapweteka. Hapana. Jitahidi kwamba kila nyakati uwe Bennett na Yesu, uwe karibu na Yesu. Yesu atakudongoneza, Yesu atakupa mashauri. Na kuwa karibu na Yesu ni kuwa karibu na neno lake kila mara. Kila mara uwe na maombi. Kila mara usisubiri kwamba mchungaji atuitishe maombi ya kufunga ndio tufunge. Hapana. Tuwe na muda wa kwetu wa kutafuta Mungu kwa bidii ili kwamba tuweze kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu tunapokwenda kuhitimisha, ningependa kukuombea wewe ambaye umenisikiliza ili Mungu aweze kutusaidia mimi na wewe ili tupate nyakati zile za kuweza kumsikiliza Roho Mtakatifu anatuambia nini kupitia neno lake na kwa maombi.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninakushukuru sana kwa nafasi hii ya kulinena neno lako. Asante Bwana kwa sababu umesema na maisha yetu kwa namna nyingine tofauti, kwamba tukukaribie wewe, tukutii na tumpinge shetani naye atakimbia. Katika mwezi huu wa kuwekwa huru, tunasikiliza neno lako, tunataka kukusikiliza, tunataka kukusikiliza kwa bidii, tena kwa bidii zaidi, ili kwamba tukawekwe huru, lakini pia ili tuendelee kustawi. Bwana utusaidie tukaweze kustawi kwa kulisikiliza neno lako, kwa kuwekwa huru, kwa kufanya yale ambayo Mungu unataka tuyafanye katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi, hutatupungukia. Neno lako limesema kwamba tutakuja kwako sisi wote tunaosumbuka na kulemewa na mizigo, mizigo ya afya imetuzinga, mizigo ya umaskini imetuzinga, mizigo yote ya watoto imetuzinga, mizigo ya hali ngumu imetuzinga, lakini kwako Bwana unatutoa mizigo yetu, utatutoa mizigo yetu. Mtue mama yule, mtue baba yule, mtue yule kijana ambaye anaendelea kuhangaika. Kwako kuna pumziko Bwana, kwako kuna pumziko Mtakatifu. Tusaidie tukapumzike kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Asante Roho Mtakatifu, utaendelea kusema nasi kwa namna ya tofauti. Tunakushukuru Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako, tunakabidhi kila hatua tutakayoifanya na hata semina itakayoanza Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako. Utaendelea kututua mizigo, utaendelea kutuweka huru. Tunataka kuenda huru katika ustawi wetu ili tukapate kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru sana. Amen. Amen, amen. Asante sana kwa nafasi hii. Kuna namba za simu zinazopita hapo mahali kwenye skrini yako ili uweze kumtolea Mungu sadaka. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Tutakutana tena wiki inayofuata. Mungu akubariki, ukawe na weekend njema. Usisahau kushiriki na sisi katika semina inayofuata. Mungu akubariki. Amen.